On to the next one, tukamaliza kwa kupiga story na Engineer Hersi Said ambaye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye show ile ya Mr Blue Bongo Flava Honors. Though alikuja kwa kuchelewa kwa sababu alikuwa ametoka Morogoro kwenye mitikasi mingine, unaelewa eh? Alikuja pale kwa kuchelewa, lakini pia alipata nafasi ya kupiga mastori na sisi, au sio bwana? Na tukazungumza mambo mengi sana, na hii bwana sio mara ya kwanza kwa Engineer kufika kwenye tamasha hilo la Bongo Flava Honors. So akatuchana ni kwa nini anapenda kuhudhuria sana kwenye tamasha hilo la Bongo Flava Honors, na ukizingatia sio mtu wa muziki kihivyo, ni mtu ambaye amebezi sana kwenye masuala ya mpira. Nini ambacho kinamsukuma yeye kuhudhuria tamasha la Bongo Flava Honors?
This is my third time. Hii mara yangu ya tatu. Ya mwisho ya JMO pia nilikuwepo. Na leo kwa bahati mbaya nimekuja mwishoni kwa sababu kuna event ya vijana wetu wa Yanga, Dickson Job, Kibwana Shomari na Mshery walikuwa na event yao Morogoro. Kacheza pale kidogo nikapasia pasia, baadaye nikatoka. Kwa hiyo tukashiriki kwa pamoja kwenye ile hafla yao ya kuchangia, na nikasema ni drive pia kuja hapa, na nimekuta show ndo inaisha. So najua Blue lazima atakuwa ameua show. Lakini ni jambo zuri sana. Mimi kwanza niwapongeze waandaaji wa hafla hii. Ni hafla ambayo kweli inaturudisha nyuma, inakumbusha miaka ya nyuma music ilikuwaje. Inawapa pia platform wa wasanii ambao walifanya vizuri lakini inawezekana vijana wa sasa hawaelewi vizuri. Na hapa pia platform watu ambao walifanya makubwa lakini hayakumbukwi. So this is the very right platform kwa ajili yao, na mimi nampongeza sana Sugu na kamiti nzima ambayo inaendesha hafla hii, lakini pia media industry ambayo pia inapromote kitu. Mimi naamini tukienda hivi mwezi kwa mwezi tuifanye kubwa sasa ya mwaka. Tuifanye kubwa sehemu ambayo itakuwa kubwa zaidi, inaweza kuchukua watu wengi. Na mimi nawapongeza sana.
Mimi naamini wakati unasikia kwamba Mr Blue atakwenda kuheshimishwa siku ya leo, pengine kuna nyimbo kadhaa za Mr Blue ulikuwa unatamani ama una wish kuzisikia akiperform live siku ya leo. Pengine ni nyimbo gani, engineer, ambazo za Mr Blue unazikubali sana?
Mimi kwanza Blue ni naweza kusema mimi nimekulia gerezani. Gerezani ndo mitaa ambayo Blue pia ametokea. Kariakoo, yani ndo maeneo ambayo mimi nimesoma, nimekulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda nyimbo zake muda mrefu sana, na style yake ya music wakati anaanza, mavazi yake ya blue na nini. Baadaye aka transform kutoka hapo akaingia kwenye mchanganyiko wa hip hop na R&B ambayo pia ilikuwa ni test nzuri, lakini collab ambazo amezifanya pia na wenzake. Nina list ya nyimbo zake nyingi ambazo mimi nazipenda. Kwa hiyo he's one of my favorite artists, na ni mtu ambaye ame transform pia music kutokea kuchana katika level ya Kiswahili lakini kwenye accent ambayo inaendana na nyimbo za Kizungu. Yeah, mimi nampongeza sana, is one of my favorite.
Pengine next time unawish kumuona nani akiheshimishwa kwa mwezi unaokuja?
Sijui ratiba zenu zikoje, lakini mimi pia ni mpenzi wa Mandojo na Domokaya. Yeah, najua bado hawajafanya. Siku moja nitatamani kuja kuwaona hapa wakitupigia zile nyimbo zao za wakati ule, wakati wanafanya vizuri.
Sasa baada ya kumaliza bwana interview na Mr Blue pamoja na mke wake, kamera zetu bwana zikapata tukio la kufurahisha sana. Blue pamoja na mke wake pamoja na ABBY Skills na rais wa Yanga Engineer Hersi Said walivyokutana na kupiga stories za zamani na kukumbushiana mambo ya zamani. Hawa hapa, cheki namna ambavyo tukio lilivyokuwa.
Mwanangu ni shabiki yani wa Yanga damu.
Wow, shabiki.
Yes.
Our president.
Na mimi pia so hii picha nafikiri itakuwa vizuri.
Heri inabidi akutane na wewe. Heri mwanangu inabidi akutane na wewe. Anapenda sana Yanga.
Blue. Huyu Abasi unajua kwanza ndugu yangu. Unajua hivyo? Kwanza wewe unajua au hujui?
Bana, Hii sura mbona kama huyu namjua bwana, huyu bwana Abasi bwana. Oh. Sikiza, huyu namjua kama sio wa Yanga, namjua mimi, yani namjua kule homu. Hii sura ndio imekuja sasa Abasi bwana. Bwana Omboi.
Abasi.
Pamoja sana.
Abasi.
Kitambo.
Yuko darasa 6, mimi niko darasa 7. Kisarawe.
Sawa.
Siku moja sasa mimi nasoma sekondari. Shangaa kwenye TV bana msanii anaitwa AB Skills. Hey, huyu AB Skills nani? Kufungua hivi Abasi.
Abasi.
Kabla Abasi nitampiga sasa hivi.
Bana, bana, big up bana.
Nashukuru.
Ni Yanga pia timu yangu, si unajua?
Yanga timu ya wananchi, si unajua?
Na mwanangu damu sana. Bana, heri special kwako, Heri Junior. Hii kwa ajili yako nimekutana na natoa Engineer huyo hapa.
Rais wa Yanga. Inabidi tukutanishe naye.
Siku moja nimchukue tumpe ofa ya kuingia uwanjani, atakaa na mimi.
Yaani siku hiyo mwanangu anaweza akalia, yani
Au sio?
Unajua Eri tukimwambia
nakwambia yani.
How old is he?
he's 11 years old.
Mkubwa kabisa.
Tukimwambia hivi, tukimwambia ukiwa wa kwanza tunakununulia, unaangalia, utakupeleka kuangalia Yanga.
Ile jezi au tunakupa jezi ya Yanga anabutua.
Anakuwa wa kwanza.
Babu, nisikize. Mimi nitamchukua, nitaenda naye kwenye mechi moja special kwa ajili yake.
Afu tena omboi. Omboi.
Yaani anaweza asilale.
Bana pamoja.